Nimeongea mpaka dukuduku langu liniishe.
Kwa huyu ni wa thamani kuliko mimi.
Shangazi, nilipanga niende ndani afu nirudi je kukusalimia shangazi yangu.
Ehe, bosi wangu, hebu niambie mambo mengine vipi?
Na nilifikiri kwamba utapotea njiani, lakini nashukuru sana gisi umefika.
Nilishampata mfanyakazi mwenyewe.
Pita tu hata salamu hauna. Umekuwaje mwanangu?
Huyu mnayemchezea hapa, mtakuja kujutia baadaye.
Karibu.
Upendo unaanza machoni, kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini.
Karibuni.
Kwako kipofu, nishike mkono, wengine sioni, wengine sioni.
Poa. Karibuni sana. Nilifikiri kwamba utapotea, lakini nashukuru sana kwa sababu nilikuelekeza niliona kwamba utapotea, lakini nashukuru sana umefika.
Nimefurahi sana. Unajua nimefurahi? Yaani nimefurahi sana.
Aha. Sasa acha basi nikuandalie kinywaji ili
Moyoni na kupenda mpaka sijamini. Kwako kipofu, nishike mkono, wengine sioni, wengine sioni. Wendo wangu muokovu, niepushe na maovu, my sweetheart, mbinguni twende wote. Oh no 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 no. Ah, eh, oh,
Flora, karibuni sana. Flora, karibuni sana.
Abe. Asante.
Yaani sikutegemea kama unaweza ukafika, na nilifikiri kwamba utapotea njiani, lakini nashukuru sana gisi umefika. Naona umefanikiwa sana.
Yaani mimi kwako wewe hamna kitu iko.
Mm. Yes.
Yaani nitafanya juu chini mpaka nifike kwako.
Mm.
Poa sasa.
Niambie.
Mambo mzima tu sio.
Poa mzima? Freshi.
Samahani lakini kama utojali, unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Sawa.
Mm.
Okay, mimi naitwa Cantona. Vipi, kama utojali, naweza nikapata namba yako ya simu?
Mamangu mimi?
Eh.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini dadangu? Inabidi ujue kwanza shida yangu nini ili niweze kuongea maneno kama hayo hapo.
Hapana, yani kuhusu namba yangu kwa wewe haiwezekani.
Sikia, hebu kunielewa dadangu, mimi toka natokea huku nilipokuona tu kwa kweli dadangu, mimi nimetokea kukupenda sana. Kwa hiyo please kama utojali.
Kwa jinsi ilivyokuwa na hadhi yangu kama hii, hawezi kunihudumia, si unanielewa?
Na nimefika.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Ila Flora, niambie.
Yaani mimi na swala hili moja tu nataka nikuulize wewe. Hivi kweli unanipenda au?
Kwa nini unauliza hivyo?
Nauliza hivi kwa sababu nikiwa nachukua simu zangu na kupigia unaniambia uko busy, mara na kazi. Sielewi.
Flora, majukumu mengi sana. Mimi najua ni mengi sana najieleza kwa ajili yangu. Yote ni kwa sababu niko busy sana. Yaani mambo ya kazi yananisumbua. Majukumu ni mengi sana. Na kusema kweli mimi naishi hapa na mdogo wangu.
Uishi na mdogo wako?
Yeah.
Yuko wapi huyo mdogo wako?
Na mimi ameshatembea. Sasa nazokuwa na wazazi niliwapenda sana, lakini Mungu akawapenda zaidi.
Jamani. Pole. Pole sana. Huyo baba hayupo, mama.
Yeah.
Kweli?
Sawa, mimi naelewa, ila si wanaume wote tunatafuta mamangu. Huko siku moja ndapata, utafurahi. Mbona hivi vitu vipo tu kwenye maisha.
Kaka nishakwambia. Yaani wewe hauna hela kunitunza mimi.
Jaribu basi kunielewa dadangu. Umesikia? Jaribu kwenda kunielewa, nisikilize basi.
Yaani nikwambie, kwani mkono na hisi tu unachafua.
Mimi kwa
Yeah.
Pole sana.
Asante. Na ndio maana muda yote niko busy sana, kazi. Yaani wazazi wameniwekea majukumu ya kuweza kumfunza dada yangu, mdogo wangu aishi vizuri, asome kila kitu sawa. Ndio maana kuna sababu zingine unaweza ukanipigia simu sipatikani, ama mnakwambia niko busy. Inabidi unaelewa. Lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nashukuru. Kama kitu, yani chochote kile. Yaani chochote kikitokea wewe, mimi ndo mwenyewe unabidi uniambie ama sio? Kweli?
Haya, nashukuru sana. Nashukuru sana. Ila nikwambie ukweli tu.
Yaani naomba uniache. Nishakwambia kama una sasampa nenda kalima. Yaani wewe hauna hela kunipa mimi nikakidhi mahitaji yangu.
sawa, mimi najua hela sina, lakini upendo wa kweli kwako ninao mamangu. Jaribu kunielewa basi. Na mimi si binadamu kama binadamu wengine.
Hapana, ni wewe hauendani na mimi.
Jaribu basi
Upendo
Wewe kaka
kunielewa basi.
unaanza machoni, kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini.
vipi?
Kwako kipofu, nishike mkono, wengine sioni, wengine sioni. Wendo wangu muokovu, niepushe na maovu. My sweetheart, mbinguni twende wote. Oh no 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 no. Ah, eh, oh, ooh, ooh.
Ukweli gani tena unataka kuniambia? Ukweli gani huo tena jamani?
Flora,
Abe.
nina surprise kubwa sana kwa ajili yako.
Unasema?
Yes.
Niambie sasa, mbona unachelewa?
Flora, naona bora nikufungulie duka yako.
Unasema?
Yeah.
Kweli? Jamani siamini jamani. Siamini. Kweli kabisa mambo unaongea.
Yeah.
Kabisa. Nashukuru sana.
Au usijali.
Kweli.
Nakupenda sana.
Napenda pia.
Upendo unaanza machoni, kisha unaenda moyoni, na kupenda mpaka sijamini.
Karibu. Vipi unaangalia sana? Yaani hapa kweli kila kona. Jinsi nilikwambia. Sasa kwako feni hakuna mpenzi. Yaani hapa kwetu kiyoyozi vibaya. Yaani mpaka sehemu kula kwenye chakula feni. Kote kote feni.
Vua basi kofia. Si unajua hata nikuone vizuri.
Sijapita saluni ndio maana naona nimevaa kofia.
Alafu jamani, nikupa hela uende kushinda.
Sasa unajua hela unanipa 10,000. Ya 10,000 bado sijala. Nihangaika kule, nihangaika kuangalia nywele hata kuna mazao ya msosi.
Hapana mpenzi, nimekupa hiyo hela ili ukaseti nini?
Kwa kweli.
Sio vizuri.
Yeah. Yes.
Fresh ndio.
Ah, nimefurahi sana na leo enjoy. Eh? Ah, wewe. Yaani leo unanifikisha pale kwenye nataka nifike. Yaani naenjoy kwa kweli.
Kweli?
Sasa natamani kabisa huo mke wangu, yaani usipate mtu kwa mmoja wawili, hapana, sipendi hilo bwana. Alafu naondoka na sipendi hilo.
Umechelewa. Sasa unachelewa wapi mpaka leo? Fanya maamuzi haraka basi.
Haya, nitachukua maamuzi kwa kweli. Nitachukua maamuzi, lazima nikoe, nilete mahali kwenu. Pange kila kitu, alafu kwenda na watoto wangu nizae watoto vizuri, virembo, ya rangi kama mama yao.
Kweli?
Yes, naweza nikafurahi nami ni mweusi, lazima huyu mweupe mweupe watoto wangu wapendeze pendeze.
Nimeipenda hiyo kitu.
Hapo safi sana. Ila kwa hiyo I'm so happy. Mimi naamini kwamba
Mimi nafurahi. Na ndayabeba madhaifu yote ya dada zako.
Na wale dada zangu mimi nawaogopa kweli kweli. Mimi napenda hata watoke pale.
Hamna, usifanye hivyo. Wale ni wadogo zako, na baki sasa hivi wale ni watoto zako. Utamfukuzia nani sasa?
Kama tutafanya hivi basi, tutanunua nyumba yetu pengine hivi.
Hamna, ukifanya hivyo yote watanipa ubaya mimi.
Nakumbuka ile swala ambalo nimekuambia nitamwomba kaka hela, lakini nitamwomba kwamba nakuchukua mtaji wa nguo ili hata nishaipata. Kwa hiyo nataka nikupe nikanunue mazaka yote ndani. Si kwamba kama nataka nusu feni, shuka nini, sio?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa nakuomba mpenzi wangu, kesho jiandae kutoka vitu.
Kakako katoka kweli, sio na kakako anatoka ananipanga hapo msiku anatokea buu baa ndio kuja tuwezi.
Jamani mpenzi, kwa na mimi wewe umesema unaweza kumnini kumpiga.
Nakimbilia wapi nyumba kama hivi jamani?
Nimeshapata mama napenda sana.
Napenda sana na napenda pia.
Kusema kweli mimi sinaona hivi kukuwa na kuja tu mtoto moja wawili alafu naishi hapo, hapana. Mimi napenda lazima ikuwe haki yangu, muda yote nikitaka lazima nipate burudani.
Kweli.
Yeah.
Hata mimi naipenda hiyo.
Sasa napenda yani tuko tu pamoja ukwe wangu kweli kweli. Kwa watoto.
Basi sawa, hamna shida. Fanya maamuzi.
Yeah. Nitachukua maamuzi. Nitachukua maamuzi. Lakini kuhusu hawa watoto hawa ndio wananisumbua sana. Mimi sijui utaishi nao vipi.
Sababu gani? Wale saizi ni watoto wako. Unalifahamu hilo? Hamna baba, hamna mama. Hamna mtu yeyote sema labda anashika madhaifu ya wale. Wewe ndio kila kitu kwao. Kwa hiyo pambana nao.
Inaweza kuwa vizuri. Tununue nyumba yetu alafu wale tuwaache hapo.
Hapana, huwezi kuwakimbia kwa haraka namna hiyo. Hapana, mimi ndayabeba madhaifu yao.
Kama unasema tu.
Hamna. Ukipenda boga, penda na ua lake.
Sasa basi tutafanya hivyo, lakini yenye natakiwa pale nitafurahi sana wakati tutakuwa pamoja, nikiona watoto wetu itakuwa sawa.
Usijali, nakuzalia watoto hao. Kwanza mapacha hao.
Hapana. Yaani tunafanya hivi kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto.
Yaani ukizaa mapacha watano na kama miaka 5.
Hakuna lakini hakuna
Na wewe nao unapenda kusikia wewe.
Kwa mpenzi, kesho utakabidhi hiyo hela ili uende ukachukue vile vitu ambavyo nilivyokuelekeza.
Kakako katoka kweli?
Kwa na mimi kaka ametoka.
Bwana kuja kule nyumbani kwa watu bwana mimi siwezi. Naogopa sana. Kwanza mimi nahofu. Wewe kimbia siwezi. Anapoingia mpaka leo.
Basi mpenzi, tuachane na haya. Ndio mzuri. Kwa ndani tunaingia.
Sawa tu wewe tunauliza. Mimi kokote lakini bwana natamani wewe.
Mpenzi kaka kuchoka na
Ah, wewe ni mimi ambapo ni kwangu ni nini?
Mpenzi wangu, twende ndani.
Ah, sawa.
Twende ndani.
Sawa. Lakini
Au saizi bado sana. Sasa chapu tu. Sio kama
Unaanza machoni kisha unaenda moyoni, nakupenda mpaka sijamini. We la sisi nyongo mkali ya hini, rafiki yangu wa maishani, nakupenda asubuhi, mchana, jioni. Wako kipofu, nishike mkono, wengine sioni, wengine sioni. Wendo wangu mwokovu, nikatadhe na mahovu, my sweetheart, mbinguni twende wote. No, no, no. Uhuhu.